Viongozi wa vyama vya wauguzi katika kaunti ya Taita Taveta wametangaza mgomo wao kuanzia kesho baada ya mazungumzo kati yao na uongozi wa kaunti kukosa kuzaa matunda. Viongozi hao ambao walikuwa wametoa ilani ya kufanya mgomo wiki iliyopita wanasema kuwa serikali ya kaunti imekosa kuangazia maslahi yao. Wanasisitiza kuwa wanataka mwajiri wao kuwalipa mishahara yao na kulipa makato yao ya kila mwezi na bima ya afya. Aidha, wahudumu hao wa afya wanalalamika kutolipwa kwa mishahara yao ya mwezi Agosti, wakisema kuwa wanalazimika kufanya kazi katika hali ngumu, kwani hakuna dawa na vifaa muhimu vya matibabu katika vituo vya afya.
The county government has been having this habit of paying us anytime they wish like so to pay our salaries. And we had an agreement that salaries should be paid on or before 5th of every month. But that's not happening. As we are speaking today, we are yet to receive even our August salaries.
We are not on a go slow. We issued a strike notice which elapses on 4th, 11:59:00 hours, and from that day, the strike will commence. And it is so unfortunate it has to happen because it's the government is on strike, it's not employees. We have been patient enough since the year 2022.
But as per now, gloves hakuna hospitali. How am I protecting the patient ule amekuja, na how am I protecting myself? Imefika mahali you're supposed to wear gloves on both hands, lakini tunavaa mkono mmoja ndo preserve isiishe. That is not acceptable. And these are the things, si eti tuna, hii ni right ya mgonjwa na mimi nikiwa pale hospitali.